Weekend mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, matumaini yangu mzima na nakaribisha sana kwenye uchambuzi wa magazeti. Kama inavyojulikana kila asubuhi huwa tunaangalia habari kubwa ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Karibu sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Gazeti la Daily News kwa siku hii ya leo lina habari kubwa inayosema NIDA Rita wakimbizana na deadline usajili laini za simu. Ni kubwa hiyo ambayo utaisoma kwenye gazeti hili. Lakini pia TASAC kuanza kazi rasmi Februari 3, pia nyingine imepewa uzito kwenye ukurasa huu, na TRA yaanza minada mtandaoni, pia ni nyingine ambayo imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News la leo. Kwenye michezo na burudani, mashabiki Simba Yanga wakimbilia tiketi kuelekea mchuano wao, lakini pia Simbu na Failuna kuweka kambi Kenya kujiandaa na Tokyo Olympic, na chama cha golf chaweka wazi kalenda michuano ambayo itafanyika mwaka 2020. Hizo ni baadhi ya habari za michezo kwenye gazeti la Daily News. Kwa upande wa HabariLeo, gwiji la habari, CCM yataja mikakati uchaguzi mkuu 2020, ni kubwa hiyo. Lakini pia matokeo mabaya la saba yaondoka na maofisa elimu na walimu wakuu, pia ni nyingine hiyo ya kuisoma. Nyumba za NSSF zageuzwa hostel kuchukua wanafunzi 17,820, pia ni nyingine kubwa hiyo. Na passport visa za kielektroniki zaingiza mabilioni, pia ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza ukaisoma kwenye gazeti hili la HabariLeo la leo. Kwenye michezo na burudani, ukurasa wa nyuma wa gwiji hili la habari, Yanga waishtukia Simba, ni kubwa hiyo ya michezo. Lakini pia riadha Arusha yaishukia RT, TFF yanogesha pambano la watani, ni nyingine hiyo, na Rihanna chanzo mgogoro Drake na Chris Brown, pia ni nyingine hiyo ya burudani ambayo utaipata kwenye gazeti hili la HabariLeo. Pata nakala ya magazeti haya mawili Daily News na HabariLeo, utasoma habari hizi pamoja na nyingine nyingi ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Nikusihi usubscribe kwenye channel yetu ya Daily News Digital kama hujafanya hivyo, lakini pia utembelee kwa habari mbalimbali za ndani pamoja na nje ya nchi kwa saa 24. Lakini pia usiache kupita kwenye tovuti zetu za HabariLeo, Daily News na Sport Leo, pamoja na kurasa zetu za mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante sana kwa kuwa nami kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya, weekend njema kwako.